Pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linatarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 6 ya mwaka 2020 katika msimu mpya wa mwaka 2020 mwaka 2021. Macho ya watu wengi ni kushuhudia timu mbalimbali zikijitupa viwanjani kwa ajili ya kusakata kabumbu, huku klabu ya Azam FC wanalambalamba hawa kutokea pale jijini Dar es Salaam iliyoko chini ya kocha mkuu Aristica Cioaba, wao wataanza kukipiga Septemba 5 pale pale katika makao makuu ya Azam katika dimba lao bora kabisa Tanzania lenye hadhi ya kimataifa, na uzungumzia uwanja wa Azam Complex. Na hizi hapa ni mechi tano za kwanza kabisa za klabu ya Azam FC katika msimu mpya wa soka ligi kandanda Tanzania Bara katika msimu mpya mwaka 2020 mwaka 2021. Septemba 7 ya mwaka 2020 Azam FC watakipiga na Polisi Tanzania katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya mechi hiyo basi watacheza mechi ya pili Septemba 11 ambapo watacheza na Coastal Union katika uwanja huo huo wa Azam Complex uliopo Chamazi Dar es Salaam pale. Mechi yao ya tatu wataicheza Septemba 20 na watasafiri kutokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya kwa ajili ya kucheza na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine Mbeya pale. Lakini mechi ya nne Azam watacheza na Tanzania Prison, itakuwa ni katika uwanja wa Nelson Mandela uliopo Rukwa, na baada ya hapo mechi yao ya tano itakuwa ni Oktoba 4 ambapo Azam FC watarudi katika uwanja wao wa Dar es Salaam kukipiga na Kagera Sugar. Na hizi ndizo mechi tano za kwanza za wanalambalamba Azam FC ambazo watazicheza katika ligi soka Tanzania Bara, na ni katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021 ambao unatarajiwa kuanza Septemba 6 mwaka huu 2020. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa zaidi za michezo na burudani. Hii ni Eugen_TZ, mimi naitwa Eugene Peter.
Audio Jungle.